Kikosi cha taifa cha kandanda Harambee Starlets kimerejea nchini leo asubuhi baada ya kunyakua taji la CECAFA nchini Tanzania. Shirikisho la kandanda nchini FKF liliwaandalia wanadada hao msafara wa kipekee ili kuwalaki. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwanaspoti beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Tupashe, sherehe zilikuwaje za mapokezi ya Harambee Starlets?
Asante sana Babu, bila shaka nimekupata vizuri sana nikiwa hapa katika hoteli ya utalii iliyoko katika barabara ya Thika, na ni kwamba basi mapokezi yamekuwa ni mazuri tangia majira ya saa 4 timu ilipokuwa imewasili, na kama ulivyotaja ni kwamba wakaweza kuingia katika msafara katikati mwa jiji na wakafika katika eneo hili, na kilicho kwa sasa hivi ama kinachoendelea ni kwamba wakina dada hawa wanaandaliwa dhifa spesheli hapa. Manake nimemwona rais wa FKF ambapo ni shirikisho la mchezo wa soka nchini Kenya Nick Mwendwa yuko hapa, na vile vile pia afisa mkuu mtendaji wa shirikisho hilo Barry Otieno, wakiwa ni wadau ambao kusema kweli wanaongoza dhifa nzima hii hapa, na kina dada wenyewe wanafurahia hatua ambao kwamba waliweza kuifanya kuweza kunyakua ubingwa wa CECAFA kanda Afrika Mashariki na Kati, ikitiliwa maanani ya kwamba ni mara ya kwanza kabisa baada ya kuwapiga Tanzania magoli 2-0. Gentrix Shikangwa, mwanadada ambaye anachezea klabu ambayo ni ya Vihiga Queens, akiweza kufanya mambo na kuweza bila shaka yote kuibuka mfungaji bora baada ya kutosa kambani jumla yakiwa ni magoli 10. Na hapa nitakuwa na ungana bila shaka yote na mkufunzi mkuu wa timu ya taifa ya Harambee Starlets ambaye ni bwana David Ouma, moja kwa moja kupitia runinga ya Citizen. Labda tujuze tu, hongera sana kwa ushindi, na hisia zako ni zipi baada ya kuweza kutamba kule nchini Tanzania?
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushinda hii kombe. Of course hii kombe imekuwa ikituepuka kiasi, but this time round tulikuwa very keen tukiparticipate vile tutajipanga. So wakati huu ilikuwa mechi baada ya hatua, kwa sababu ukiangalia kwa kujumulisha inakuwa Kenya is the team to beat, kwa sababu nafikiria ile 2016 wakati tuli qualify katika ile Africa Women Cup of Nations ili trigger the region, so ikabakia okay, kama Kenya wako Nations Cup, so hii ndio timu ambayo tutapinzana nao. Na ungeangalia hata Ethiopia waliweza kuja kucheza friendly na sisi hapa jijini Machakos, inakuonyesha kuwa at least kila mtu ana give an eye to Kenya. So tuli make sure this time tumeguard our tactical approach, tumeguard wachezaji wetu na tumerefresh team. So ungeangalia hii katika competition ni kitu tuli maintain ile consistency yetu, ndio kwa maana tukaweza kuibuka na washindi.
Labda kwa swali la mwisho kwamba baada ya hapa kitu gani ambacho kwamba kitafuatia?
Nafikiria kitu muhimu ni kuzingatia that wakina dada wetu wenye wanacheza mechi mpira nchini kote wazidi kuendelea kucheza mpira, kwa sababu tutaendelea na scouting zetu, tutajaribu kuangalia wachezaji wa gani wanaweza kusaidia timu kui strengthen. Na namba 2 tunaangalia kwa zile competition kama sasa tuko na ile Africa Women Cup of Nations itakuwa inakuja soon kwa qualifiers, so lazima tujitayarishe na hii ndio step next. Na kwa zile competition ambazo zitakuwa mbele yetu tutajaribu always ku maintain ile conditions zetu tumekuwa nao wakati huu.
Shukrani sana coaches.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji, huyo ni mkufunzi wa timu ya taifa ya soka wakina dada Harambee Starlets David Ouma, na bila shaka yote amezungumza mengi zaidi. Kwa hiyo.